Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ni muhtasari wake. Kinyang'anyiro cha urais nchini Brazil kuamuliwa katika duru ya pili kati ya Lula da Silva na rais wa sasa Jair Bolsonaro. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso akubali kujiuzulu na kukimbilia uhamishoni baada ya kupinduliwa Ijumaa iliyopita. Na vikosi vya Ukraine vyazidi kusonga mbele kusini na kuvuruga zaidi mikakati ya Urusi. Habari kamili. Brasilia. Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameshinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais nchini humo na atakabiliana na rais wa sasa Jair Bolsonaro katika duru ya pili. Tume ya uchaguzi ya Brazil imeitangaza kuwa Lula, ambaye ni mfuasi wa siasa za mrengo wa kushoto, alipata asilimia 47.97 ya kura, huku mhafidhina Bolsonaro akija katika nafasi ya pili kwa asilimia 43.60. Kwa kuwa hakuna mgombea aliyeshinda zaidi ya asilimia 50 ya kura, Lula na Bolsonaro kama wagombea wawili wenye nguvu zaidi watashiriki kinyang'anyiro cha pili Oktoba 30. Matokeo hayo yalikuwa ya kukaribiana zaidi kuliko ilivyotarajiwa baada ya uchunguzi wa maoni kumweka Lula mbele kabisa ya mpinzani wake. Ouagadougou. Kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso amekubali kujiuzulu jana, wamesema viongozi wa kidini na kijamii, siku mbili baada ya maafisa wa jeshi kutangaza kumwondoa madarakani katika mapinduzi yaliyozusha machafuko ya ndani na ukosoaji wa kimataifa. Viongozi wa kidini na kijamii wamesema Luteni Kanali Paul Henri Damiba amejitolea mwenyewe kuachia madaraka ili kuepusha makabiliano na madhara ya kibinadamu na mali. Hatua hiyo ilifuatia upatanishi kati ya Damiba na kiongozi mpya Ibrahim Traore uliofanywa na viongozi wa kidini na kijamii. Duru za kidiplomasia na kikanda zilisema Damiba, ambaye pia alichukua madaraka kupitia mapinduzi ya Januari, alikuwa ametorokea mji mkuu wa Togo, Lome, siku ya Jumapili kufuatia mapinduzi hayo ya pili mwaka huu. Traore alitangaza jana jioni kwamba amepata uungwaji mkono wa wakuu wa majeshi kuyatia nguvu mpya mapambano dhidi ya wapiganaji wa itikadi kali. Kiev. Vikosi vya Ukraine vimeripotiwa kurejesha udhibiti wa miji kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro kusini mwa Ukraine leo, huku Urusi ikilazimika kuondoka kwenye mji mwingine wa kimkakati siku chache baada tu ya kudai kutwa. Hatua ya vikosi vya Ukraine kusonga mbele kwenye mto Dnipro huenda ikavinasa vikosi vya Urusi kwenye upande wa mbali na kuvikatia njia za ugavi. Tayari Ukraine imeharibu vivuko muhimu kwenye mto huo mkubwa. Usongaji mbele huo wa Ukraine mashariki na kusini, ambao ni mojawapo ya mkubwa zaidi wa vita hivyo mpaka sasa, umetokea katika maeneo ambayo Rais Vladimir Putin alidai kuyatua kutoka Ukraine siku ya Ijumaa. Pia unakuja katikati mwa ripoti za vurugu katika uandikishwaji wa wanajeshi wa akiba ulioagizwa chini ya wiki mbili zilizopita na Rais Putin, ambao umeshuhudia maelfu ya Warusi wakiitwa ghafla kujiunga na jeshi na makumi kwa maelfu wakikimbilia ng'ambo kukwepa kuandikishwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Birmingham. Serikali ya Uingereza imeachana na mipango yake ya kuwapunguzia kodi watu wenye kipato cha juu nchini humo iliyotangazwa kama sehemu ya mpango kabambe wa kupunguza kodi usiofadhiliwa ambao ulisababisha vurumai kwenye masoko ya fedha na kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya pauni ya nchi hiyo. Waziri wa fedha wa Uingereza Kwasi Kwarteng amesema leo kuwa ataachana na mpango huo wa kuondoa kodi ya asilimia 45 inayotozwa kwenye mapato yanayozidi pauni 150,000 kwa mwaka.
We were focused on delivering the growth plan.
Tulikuwa tumejikita katika kuwasilisha mpango wa ukuaji. Kuna mambo mengi mazuri kwenye mpango huo, na kilichokuwa wazi ukizungumza na watu wengi nchini, ukizungumza na wabunge na wapiga kura wetu, ni kwamba asilimia 45 ilikuwa imegeuka usumbufu kwenye mpango uliokuwa imara sana.
Was drowning out a strong package.
Mabadiliko hayo ya msimamo yamekuja baada ya idadi kubwa ya wabunge wa chama tawala cha Conservative kuikataa mipango ya kodi iliyotangazwa na serikali siku 10 zilizopita. Waziri Mkuu Liz Truss alitetea hatua hizo jana Jumapili, lakini akasema angefanya kazi nzuri zaidi kwa kuweka msingi bora wa kuzitangaza. Kinshasa. Mawaziri wa mazingira kutoka mataifa takriban 50 wanakutana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hii leo kwa ajili ya kikao cha utangulizi wa mkutano wa kilele wa COP 27 ambapo mataifa tajiri yanatazamiwa kuwekewa shinikizo kuongeza matumizi ili kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Kinshasa siyo rasmi, lakini yanakusudiwa kuyaruhusu mataifa mbalimbali na mashirika ya mazingira kufanya tathmini ya misimamo ya kisiasa kuelekea mkutano wa kilele wa COP 27 utakaofanyika nchini Misri mwezi ujao. Hafla ya ufunguzi ilitarajiwa kufanyika katika jengo la bunge la Kongo mjini Kinshasa, ikifuatiwa na majadiliano juu ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kutoa ufadhili kwa mataifa yaliyoharibiwa tayari na ongezeko la joto la dunia na matukio mabaya ya hali ya hewa. Baku. Mawaziri wa mambo ya nje wa Armenia na Azerbaijan wamefanya mazungumzo mjini Geneva kuhusu mapatano ya baadaye ya amani kufuatia mapigano ya karibuni kati ya mahasimu hao wakubwa. Wizara ya mambo ya nje ya Azerbaijan imesema leo kuwa waziri wake Ararat Mirzoyan na mwenzake wa Armenia Jeyhun Bayramov walikutana jana Jumapili mjini Geneva kuanza kuandaa maandishi ya mapatano ya amani. Imesema mazungumzo hayo yamefuatiwa mkutano ulioongozwa na Umoja wa Ulaya Agosti 31 mjini Brussels kati ya Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan. Mwezi uliopita watu wasiopungua 286 waliuawa kutoka pande zote kabla ya Marekani kufanya upatanishi uliokomesha mapigano hayo mabaya zaidi tangu vita vya majirani hao vya mwaka 2020. Azerbaijan na Armenia zilipigana vita mbili mwaka 2020 na katikati ya miaka 1990 kuhusiana na mkoa unaobishaniwa wa Nagorno-Karabakh ulio na watu wengi wa asili ya Armenia lakini unaotambuliwa kimataifa kuwa sehemu ya Azerbaijan. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.